Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Fahyma anakuambia still my birthday, hashtag cancer. Still my birthday, hashtag cancer. Akaja akasema Mungu anakuona akupe wowowo, kwamba akupe wowowo ili uache kupinda, maana kila picha lazima upinde. Dada kubali makalio, ulinyimwa, wanaona bwana, lakini ukapewa sura. Na watu wana roho mbaya, eti kila picha lazima anapinda. Kwa hiyo amuombe sana, amuombe Mungu ampatie wowowo. Yakaja akasema kwamba sijui nacheka nini jamani, kwa sababu kwamba sura kama makalio ya Fantana. Sasa wewe nyota unayo, mbona anakuzidi kila kitu? Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo anakaliaga nini? Huyu akaja akasema kwamba ndiyo kanyimwa wowowo akapewa, kwamba ndiyo kanyimwa wowowo, lakini wewe umepewa mkosi. Anasema kwamba wakupokonywa bwana kila kukicha, ukimaindi jitundike paka wewe. Huyu akaja akasema kweli huna akili wewe, ulinyimwa vyote alafu ni kwamba alinyimwa vyote alafu ni star na hela kakuzidi, sura kakuzidi, wowowo kakuzidi. Akaja akasema wewe ndo kakuzidi vyote, kwa sura gani, kwa hela gani alizonazo? Bwana wewe hebu geuka, unajianika, alafu nimeelewa kwenye maadili kwamba alafu nimelelewa kwenye maadili, kwenda zako wewe. Anasema kwamba mimi siji hapa kujibishana na watu kwenye mitandao. Yakaja akasema kwamba kesho kwamba kesho utatupostia nini Mama J, maana unamaliza leo zote. Fahyma akamwambia kwamba subiri subiri, mimi ni noma. Yakaja akasema mimi siwezi Vanny Boy, shida nini tena jamani? Yakaja akasema kwamba maiwi hakuna shida, kwa sababu kwamba wakuiga pia ameanza kuandika kansa. Anasema kwamba ameweka wigi la pink, kwa sababu kwamba hata yeye pia kaiga, kwa sababu kwamba lakini huyo anaiga sana mpaka caption jamani. Kwa sababu kwamba sasa hapo anaiga nini akiwa kweli na yeye ni kansa wote, so mwezi wa saba kwamba wote so kwamba anasema sasa hapo ameiga nini ikiwa kweli na yeye ni kansa wote, so mwezi wa saba kansa sasa hivi. Jamani huyu sijui ameandika nini, topolo kabisa. Yakaja akasema kwamba Fahyma Mrs Chui wewe ni mzuri sana ise. Anasema fashion killer kweli, yaliyopita si ndwele. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila nyie kumbe ufupi na wana mitindo haviendani kabisa. Just imagine ulivyovaa, ila unaonekana kama mtungi wa Mihan Gas. Da, watu ni wajinga jamani, eti ufupi na wana mitindo kumbe haviendani kabisa. Mtoto wa watu kajitupia kapendeza, lakini watu wanamwambia kwamba unaonekana kama mtungi wa Mihan Gas. Dai dunia bana, hatari kweli kweli. Dunia haina huruma. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba mke wa chui tajiri still loading. Mwingine pia akaja akasema we, anasema umenoga wifi yangu. Kwa sababu kwamba sijalelewa hovyo, mimi sio malaya. Kwa sababu kwamba Tanzania tuna babi mmoja tu, Fahyma. Yakaja akasema dada, hii imeenda hii. Kwa sababu kwamba kesho Fahyma wifi yangu mimi na shabiki wako namba moja tunakukubali mno. Mwingine pia akaja akasema kwamba wakubwa tumekuelewa dada, sema umependeza sana Fahyma. Yakaja akasema kwamba thanks my sister, thanks much. Anasema kwamba nimejifunza vya kutosha my sister. Kwa sababu kwamba ni bora niwe bibi wa miaka 48 na heshima zangu kuliko mtembea uchi kila muda, asiuende kwenye madanguro basi ukasaule huko. Anasema kwamba maana wapo wanaopenda hivyo. Yakaja akasema smile lines zinaleta makunyanzi usoni. Kweli ni moja kati ya kweli ni moja ya fashion tips. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nimekuchoka, nitafunga hii akaunti sasa. Huyu akaja akasema funga tu, kwani anasema kwamba funga tu, funga tu. Kwani unahitaji shilingi ngapi ili uweze kufunga? Kwa sasa kwamba bongo ndio maana tuendelee kaa.
Yeye akaja akasema kwamba ni page yake, aliyekwambia ucomment ni nani? Kama umechoka funga comment. Yeye akaja akasema kwamba wanaumia na photoshoot zako, kwani wao ndio wanaomlipa kameramani. Eti wengine, oh, tulia sasa, wewe ni mke wa mtu, kwani mke wa mtu ndio haruhusiwi kuwa na uhuru? Wambie sio lazima kuelewe. Anasema akikuelewa mume wako inatosha. Yeye akaja akasema kwamba wana upuuzi. Yaani mimi ninachojua mtu huwezi kuposti bila mume wako kujua kama wanaelewa kwamba kama wanaelewana sasa wao kelele za nini? Yeye akaja akasema huo ni ushamba tu, kwani lazima wote wavae mahijabu jamani? Kwa sababu kwamba watafute tu hela, wao washazoea za kutegemea baba wa baba wao. Anasema kwamba ndio maana wanaona Rayvanny anakosea. Mwingine pia akaja akasema Abigail Chams akaja akamwekea emoji ya love. Fahyma akamwekea emoji ya love pia. Naona Abigail Chams sasa hivi ameanza kuwa rafiki wa Fahyma baada ya kutoka kwa Paula. Ni kitu kizuri. Kwa sababu kwamba my favorite human anasema Mrs Chui forever. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema jamani, mbona watu mna wivu hivyo jamani? Dada Fahyma ni mzuri sana. Anasema msioge, angalieni sura zenu ndo mseme. Msiwage, eh? Kwamba msiwage, angalieni sura zenu ndo mseme. Kwa sababu kama nakupenda sana, nimefurahi kukuona kwenye huba. Anasema kwamba nijibu basi na mimi leo ni ringe jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa nini, kwani nani huwa anakuweka hizo baby hair? Kwa sababu kwamba kwa nini unafuatilia, kwamba kwa nini unafuatiliwa sana? Sasa jamani, huna kazi za kufanya, uone kama wewe ndio umejichoka, sio maana gani? Kwa sababu kama mimi nakupenda sana na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ambaye wako wanakufuatilia warudi kijijini kwao wakalime. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema nasubiri comment ya mtu hapa my life. Mwingine pia akaja akasema nakupenda sana Fahyma, kwa sababu kwamba wanaume weusi watamu kweli. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona una mihangaiko hivyo jamani? Haya, wanamwambia Fahyma.